Wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaakum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Huyu ni Allah jalla jalalu, anawapa bishara njema waumini wanaume na waumini wanawake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale watu ambao wanasema sisi Mola wetu ni Allah, kisha wakatengenea wakaonesha msimamo wao kwa ajili ya Mola wao. Allah anasema ile siku ya kutolewa roho zao. Kwani tulizungumzia jana kuhusu namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopata shida, lakini mwisho wa kutolewa roho yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua akasema, Allahumma hawwin alaina sakaratil mauti, ewe Allah ufanyie wepesi usahale umma wangu katika kutolewa roho zao. Dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah akaipokea. Ndio Allah anatuambia wale watu ambao watatengenea kwa ajili ya Mola wao kuonesha msimamo wao, siku ile ya kuvutwa roho zao watawaona malaika wa rehema biharirati baidhaa, wakiwa na hariri nyeupe, nguo nyeupe za hariri, huku wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu wala msihuzunike. Wa abshiru bil janna, furahieni makazi mazuri ya peponi kwa ile kazi mliokuwa mlikuwa mnafanya katika ulimwengu. Ile mali uliokuwa wewe unatoa kidogo kidogo kidogo, lakini kwa Allah ni jambo kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile sadaka yako unayoitoa Allah anaipokea kwa mkono wa kulia, yurabi kama yurabi ahadukum fulahu wa fasilahu hatta yakuna mithlu jabal Uhud. Ili sadaka yako uliyoitoa Allah anaipokea kwa mkono wa kulia, halafu anailea sadaka ile, anaikuza mpaka inakuwa kama mfano wa mlima Uhud, kama vile mmoja wenu anapopalilia maharage yake yakaenda yakakuwa mpaka yakazalisha. Hivyo ndivyo inavyokuzwa ile sadaka uliyoitoa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia, anatuambia watakuja malaika wakati inavutwa ile roho yako, malaika wako kulia na kushoto, wanakwambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna, furahieni makazi mazuri ya peponi, allati kuntum tuadun, kwa yale mliokuwa mkifanya nyinyi katika ulimwengu. Kisha malaika wanakuambieni nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, hakika sisi tutakusaidieni hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tuko karibu na nyinyi, tutakuombeeni msamaha, tutakuombeeni dua. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na mbele ya Allah mtaingizwa katika bustani ya peponi, mtapata yale ambayo mlikuwa mnayatamani katika nafsi zenu, mliokuwa mnajinyima katika ulimwengu kwa ile kazi mliokuwa mnafanya. Allah anasema nuzulan min ghafurir rahim. Yote hiyo ni takrima ya yule mwenye kusamehe, mwenye kurehemu, Allah jalla jalalu. Allahumma ja'alna min alfaizina. Lakini Allah anasemaje? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, lakini hayo hatoyapata isipokuwa yule ambaye atafanya subra. Baada ya kufanya subra, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anampa hadhi kubwa. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hayo hawatoyapata isipokuwa wale watakuwa na hadhi kubwa, waliokuwa na hadhi kubwa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Inna Allaha yarfa'u wa yakhfadu, hakika Allah ananyanyua na anateremsha. Inna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, hakika Allah anamthibitisha mtu, anamfikisha mtu katika malengo yeye mwenyewe alivyojiandaa na nafsi yake alivyoielekeza na moyo wake aliuweka wapi. Allah anatia taufiki. Ulipotoa kwa ajili ya Mola wako, Mola wako anakupeleka kwa haraka katika mafanikio. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qubira almu'min atahu malakani, anapoingizwa kabrini. Baada ya hapo unaanza kupata bishara njema pale ambapo inavutwa roho yako kwa furaha. Wakati inapofika ile roho inapovutwa, huku maneno matakatifu ya faraja unaambiwa, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ile roho inatoka kwa furaha inakwenda kuganda katika tunda la peponi. Malaika wanaichukua wanakwenda nayo, wanapokelezana, inaanza kunukia harufu nzuri. Inapofika katika milango ya mbingu, mbingu ya dunia, mbingu ya saba, inasikika harufu nzuri ya roho ile ya muumini. Waumini wale, roho za waumini zilizoko peponi zinaulizana, madha faala fulanu, madha faala fulani, fulani amefanya nini? Mbona roho yake inakuja na harufu nzuri? Waumini wengine wanaanza kushangaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qubira almu'min atahu malakani, anapoingizwa kaburini muumini humwendea malaika wawili, almunkar wan nakiri, wakamuuliza faijlisanihi, wakamuika kitako, yuko peke yake mwanadamu, ardhi yake litamuepuka, atajikuta yuko katika maisha ya upweke. Na siku ya kwanza, usiku wa kwanza wa kaburini, mwanadamu atasahau shida yote aliyokuwa nayo katika ulimwengu. Hata tajiri atasahau starehe yake yote aliyokuwa nayo kwa usiku wa kwanza wa kaburini. Lakini siku ile muumini watamwendea malaika wawili, fayujlisanihi, watamuika kitako, fayaqulani lahu, wataanza kumuuliza man rabbuka, suala la kwanza utauliziwa nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, muumini atasema mola wangu ni Allah. Watamuuliza tena, man hadha rajulu alladhi bu'itha fikum, ni kiongozi gani mlieletewa katika ulimwengu akuongozeni katika dini yenu? Jibu lake atatoa huwa Rasulullah. Utasema Kiarabu hata kama hukusoma Kiarabu, kwa sababu ya yale mazuri uliyoyafanya katika ulimwengu, moyo wako ulipoupeleka kutafuta radhi za Mola wako. Atasema Mola wangu ni Allah. Kisha atasema yule kiongozi wetu huwa Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Suala la tatu atauliziwa, ma qara'atum, mlisoma kitabu gani? Atasema qara'atu kitab Allah wa amantu wa saddaqtu. Fayunadi almunadi minas samaa, atatoa jawabu, atasema mimi nilisoma kitabu cha Allah nikakiamini kitabu hicho nikakifanyia kazi. Allah atatangaza mtangazaji siku hiyo kwa kusema an sadaqa abdi fafrishuhu min aljanna walbisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna. Allahumma ja'alna min alfaizina. Ewe Allah, tujalie na sisi tuwe miongoni mwa wenye kufaulu. Atasema malaika siku hiyo kwa amri ya Allah, atasema hakika waja wangu Wamethibitisha ukweli wao. Allah atatangaza, atasema hakika waja wangu wamethibitisha, mja wangu amethibitisha ukweli wake. Jambo la kwanza, fafurishuhu min aljanna, yuko kaburini, yuko kaburini. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alqabru raudhatun min riyadil janna lilmuttaqina, kaburi ni viwanja vizuri miongoni mwa viwanja vya peponi kwa wale watu wema, kwa wale wacha Mungu. Hapo Allah atawaambia malaika, amethibitisha ukweli wake mja wangu, fafrishuhu min aljanna, mtandikieni matandiko ya peponi. Walbisuhu min aljanna, kisha mvisheni nguo za peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, mfungulieni milango ya peponi. Sallu ala nabi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, mwanadamu muumini litamuepuka kaburi lake upeo wa jicho lake, yuko peke yake katika hali ya upweke. Hapo ataona fayatihi rajulun hasana hasana thiyabi atyabi rihi, ataanza kumuona mtu anatoka kwa masafa marefu anakuja alipo yeye, mtu aliyevaa nguo mzuri, mtu mzuri, mwenye sura mzuri, mwenye nguo mzuri, mwenye kunukia manukato mazuri, hajawahi kuyasikia. Anatamani angalau aje karibu yake, awe ni mzungumzaji wake, ampe kampani katika maisha hayo ya upweke. Wadhaifu man la yujiru, mwanadamu atakuwa na ugeni wa milele. Atakuja mtu yule mpaka atakapofika alipo muumini huyo aliotarajiwa sio wengine, ni mimi ninaozungumza na wewe unaomsikiliza, kwa kazi hii ambayo tunafanya kwa kuacha shughuli zetu, kuacha makazi zetu za kujipatia maisha, tukatekeleza amri ya Allah jalla jalalu, ili Uislamu ufanye nini? Ufike katika maisha ya watu, athari zibakie tutakapoondoka. Watukufu wa Islam, atakuja yule mtu mzuri anayenukia vizuri mpaka pale alipo muumini. Atakapofika, jambo la kwanza utamuuliza, man anta, ni nani wewe? Fawajhuka liwajhu bilkhairi, mbona nakuona wewe umenijia hapa kama mtu mzuri, mtu wa kheri kwangu mimi. Yule mtu aliyekuja mzuri atakwambia, ana amaluka swaliha, mimi ndo zile amali zako mzuri. Hal taarifu lyauma, anakuuliza kwani unaijua siku ya leo? Utamwambia la adri, sielewi. Atakwambia hadha yaumuka alladhi kunta tuadu, hii ndiyo siku ambayo aliyokuwekea ahadi Mola wako, kama utaishi katika maisha haya, utaishi katika maisha ya upweke, lakini mimi nimekuja, mimi ndo zile amali zako mzuri. Ibshiru billadhi yasuruka, hebu taja jambo linalokufurahisha wewe, mimi nipo kwa ajili yako nikufanyie, nikupe kampani, nimekuja kwa ajili yako muda huu. Sema jambo gani linalokufurahisha wewe. Muumini, kwa kazi uliyoifanya hutaki chochote, utamwambia, utaomba kwa Allah, utamwambia nitekelezee jambo hili. Rabbi aqimi saa, Rabbi aqimi saa hata arji'u ila ahli wa mali, ewe Mola wangu simamisha kiyama haraka, siwezi kukaa hapa, wende ukanilipe, unirejeshe katika watu wangu na mali zangu ulizoniahidi na makazi yangu mazuri. Sallu ala nabi. Kaburi litamuepuka upeo wa jicho lake. Watukufu wa Islam, mtu yule atakaa hali ya kukuliwaza na kukupa faraja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maisha ya barzakhi utaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yaliyokuwa na faraja. Bado ulianzia wapi? Katika kutolewa kwako roho, unaishi maisha ya kaburini yaliyokuwa mazuri yenye nuru kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yakhruju min quburihim, watakapotoka katika makaburi yao watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idhil buraku ala ra'sil qabri wataji wal hilal, Kila mmoja akitoka katika kaburi yake, watu watatoka katika makaburi yao uratun ghubra, wakiwa wako uchi, wamejaa mavumbi. Wayakthiru al-ar wal-fadhiha, siku hiyo itakithiri aibu na fedheha. Wayadhhuru al-mukhabbat wal-qabiha, na yatakuwa nje nje machafu na maovu siku hiyo. Lakini waumini wanaume na waumini wanawake, kila atakayetoka katika kaburi yake, Mtume anathibitisha, anasema wa idhil buraqu ala ra'si alqabri wataji walhilal, utamkuta buraqi ana taji na vikuku vya dhahabu special kwa ajili yako. Hiyo utavaa kwende safari ili umgeni wewe kwenda kwa Mola wako. Hicho ni kivazi cha kwenda kwa Mola wako. Kila mmoja atamkuta buraqi ana taji najibun ajnihatun, taji la kimanjano, rangi ya kimanjano, rangi yenye kuvutia kabisa. Na kila buraqi ameandikwa kwenye kipaji chake cha uso, huyu ni wa fulani binti fulani, huyu ni wa fulani bin fulani. Hutauliza siku hiyo, hakuna kuulizana. Wala yasalu hamimun hamima yubasarunahu. Siku hiyo rafiki hatomuuliza rafiki yake. Siku hiyo kila mtu na kesi yake. Mtume anasema la tajni nafsun ala ukhra, siku hiyo hakuna nafsi yoyote, mtu yoyote atakayeweza kumsaidia mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakhlu min izza ila aljannati birijlihi, haiwezekani kwa wale watu watukufu waliomtukuza Mola wao katika ulimwengu, waliopata shida wakahangaika wakenda peponi kwa miguu yao, haiwezekani. Lazima watakwenda kwa vipando maalumu. Fayarkabunahu, watu watapanda, waumini wanaume na waumini wanawake watapanda buraki wale. Baada ya kushapanda tu, fatatiru bihim, buraki wataanza kuruka kwa pamoja, wakunjue mbawa zao. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Sallu ala nabi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia, anasema kutakuwa kuna malaika special kuwalaki waumini wanaume na waumini wanawake, yani kuwapokea kwa furaha na maneno ya faraja. Allah anasema wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumara, wakitoka makaburini mwao wakiruka wale buraki, tutawapeleka wacha Mungu kwenda mbele ya Mola wao, kwenda zao peponi wakiwa juu ya vipando kwa makundi. Wakati wale buraki wanapokunjua mbawa zao, nuru inaangaza, na siku hiyo kutakuwa na kiza kikubwa, hakuna hata njia ya kupenya. La tahtaduna sabila wala yuqimuna udhura, hakuna njia ya kupita, zote zimetiwa geti. Lakini waumini siku hiyo watakwenda. Sasa vipi watatembea? Na siku hiyo kiza kitakuwa kimefunga, hakuna nyota, hakuna mwezi, hakuna jua, kiza kimetanda. Sikilize Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaandaa waumini, ana mapenzi makubwa na kuwapa faraja kubwa. Allah anasema yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawm. Huyo ndo Allah jalla jalaluhu anatoa bishara njema kwa kila muumini asije akaregea. Bustani ya peponi imeandaliwa specially kwa waumini. Muumini atakayeingia motoni huyo amejitakia mwenyewe maksudi, na moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kiza hicho siku hiyo utawaona waumini wanaume na waumini wanawake, yasaa nuruhum baina aydihim wa biaimanihim, nuru yao inawamulikia mbele yao, kuliani kwao, kushotoni kwao.
Wanakwenda msafara kwa Mola wao. Fatatiru bihim, buraki wale watatembea, watakwenda. Wakati wakiruka tu, faraahumul malaikatul janna, wataonekana wale buraki pamoja na waumini ni malaika walioko peponi, walinzi wa peponi. Wakati peponi kuna walinzi special wanakusubirini ili kukupeni faraja na kukukaribisha, kukuingizeni peponi kwa maneno matukufu. Watukufu Islam, wakiwaona malaika walinzi wa peponi wataulizana malaika baadhi hii watawauliza malaika baadhi nyingine, wale wale walinzi wataulizana walinzi wa peponi, man haulai? Watashindwa malaika kuwaelewa watu wa peponi siku hiyo wacha Mungu, kwa sababu Allah tayari amewaandaa maandalizi yaliyokuwa makubwa, kwani Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Siku hiyo hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni, maandalizi yao yatakuwa ni makubwa kupita kiasi. Malaika wanaouliziwa watauliziwa, man haulai, ni akina nani hawa wanaokuja? Malaika waliouliziwa watasema ma nadhiri laalla min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuwaelewi, lakini inawezekana ikawa ndiyo huo umma wa Muhammad tuliosikia kama kuna umma bora. Watakwenda moja kwa moja mpaka watakapofika ila khitari aljanna faraahumul malaika, watakapofika kwenye kuta za pepo, buraki wakitua juu ya zile kuta za pepo, watakateremka katika bustani, walinzi wa peponi watakuwa wamesimama. Cha Mungu si wengine. Ukisema wewe ni